Karibu sana sana katika sehemu ya 35 ya simulizi yetu iitwayo Kosa la Nani. Mtunzi wa simulizi hii ni Hamisi Mpendu JR na msimuliaji wako ni mimi DirectorOen kutoka Simulizi Mix Entertainment. Katika sehemu ya 34 tuliishia kama ni msaada tayari kashautoa, kama ni malipo tayari kashalipwa, si vyema kulazimisha kuwa na mtoto asiyokuwa wa kwake. Labda hiyo cheni au huyo binti ama huyo mama aliyezimia, mmoja wao atakuwa na sababu ya kumfanya Bahati afikie nduguze. Alikata shauri huku akifikiria kulifanya jambo lenye uungwana. Umesema ameenda hospitali? Ndiyo, wapo Temeke. Sawa. Akamgeukia mfanyakazi wake akapaza sauti ya kumuita. Punde Vumilia akawa karibu yake. Bahati alikwambia anarudi wakati gani? Hapana, hakunijuza. Okay, kaendelea na kazi zako, nami natoka mara moja. Sawa boss. Majuto alihitaji kumfikisha Bahati kwenye mikono ya wazazi wake. Ili kulifanikisha jambo hilo ni lazima akutane na wanaomfahamu Bahati. Japo hakufikiria kuwa mbali na mtoto aliyemzoea, lakini hakuwa na namna. Ilimlazimu afanye hivyo, kwani hata hao wazazi wa Bahati walikubaliana kuzaa kwa manufaa yao ya baadaye. Haitakuwa jambo zuri kuwadhulumu mali yao yenye uhalali. Akamtuteka rafiki yake mpaka ndani ya gari, akafiatuka naye kuelekea Temeke kutoka kwa Azizi Ali kwenda waendako hapakuwa mbali. Wakatumia dakika chache na kujikuta wakifika waendako. Wakashuka na kuanza kung'aza sharubu, hawakujua waanzie wapi. Wakiwa hapo, kwa bahati nzuri akatokea Faraja akiwa kavurugika akili. Sudi akamwendea na kumuuliza hali ya mgonjwa. Bado hajaamka kaka. Usilie, ataamka tu. Tupeleke alipo. Faraja akaongoza mbele huku Majuto na Sudi wakifuata nyuma, wakaingia mjengoni. Yaani madereva wengine akili zao sijui zikoje. Utaendeshaje mwendo mkubwa kama eneo lile ambalo lina mwingiliano wa magari? We acha tu. Ndio maana watu hawapendagi usafiri wa bodaboda. Usalama ni mdogo mno. Yalikuwa ni maongezi ya jamaa wawili wakiwa wanatoka ndani ya jengo la hospitali hiyo. Maongezi yao yalinaswa vyema na Majuto, akamakinika kuwatazama watu hao. Ghafla akapata mshangao, kuna kitu alikiona kikining'inia kwenye t-shirt ya mmoja kati ya wauguzaji hao. Kitu hicho hakikuwa kingine bali ni cheni yenye muundo wa silver. Alifananisha na ile aliyonunua Bahati. Aliwasogelea na kuikagua vizuri, ilifanana kila kitu na cheni ya mwanaye. Tofauti ya hii ya sasa ilijaa damu. Akalazimika kuwauliza juu ya cheni hiyo. Hii cheni mmeitoa wapi? Wale jamaa hawakuelewa waulizwacho. Kila mmoja alijikagua shingoni mwake, lakini hakuna aliyevaa cheni. Wakamgeukia muulizaji. Umetumwa? Nitumwa wakati nauliza nilichokiona, naombeni majibu tafadhali. Jamaa mmoja akabahatika kutupa macho yake kwa mwenzie, akajikuta akiduaa baada ya kushuhudia cheni ikiwa ubavuni mwake. Akamshtua kwa ishara ya macho. Aliyeshtuliwa akajikagua vizuri, naye hakuamini kama ni yeye aliyebeba cheni. Akakumbuka alipoipata. Akalikumbuka na tukio la ajali ya Mtongani. Ule mwendo wa bodaboda baada ya ajali haukuwa wa kawaida. Hapo hapo akahisi kitu. Huenda mwendo ule ulichangiwa na tukio la wizi, wakawa wanakimbizwa na polisi, hivyo ni lazima waendeshe kwa kasi. Hivi sasa alianza kumtilia mashaka aliye mbele yake, akaamini huyo atakuwa ni polisi. Kuonekana na cheni kulimaanisha atahusika na ushahidi. Hakutaka jambo lile limtokee, akampa ishara mwenzie kuwa watoke nduki. Hilo wakalipitisha, kisha wakachomoka kama risasi. Pasha! Ile cheni ikajidondokea sakafuni. Majuto akainama na kuiokota. Bado hakuelewa nini maana ya mbio za wale jamaa. Akili ikamtuma afanye udadisi juu ya tukio hilo. Kabla hajaanza udadisi wake, akageuka na kuwatazama wasafara wenzie. Hakuwa na Sudi wala Faraja. Hapo akaamini washapoteana tayari, kwa maana wakati anawashangaa wale jamaa alisimama bila ya kuwataarifu wenzie. Hivyo wao wakaendelea kuchapa mwendo wasijue kama mwenzao kasimama. Ko, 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 ko. Akiwa hapo mara akasikia mlalamiko wa sakafu, akatupa macho utokeapo mlalamiko huo, akabahatika kumuona nesi mmoja akiwa kavalia viatu mchongoko, akamwendea ili amuulize jambo fulani. Samahani nesi.
Bila samani. Hivi kuna mgonjwa yote aliletwa hapa muda mfupi uliopita? Nesi kabla hajajibu swali hilo akafunua daftari lake alilokamatia mkononi, akapekua kurasa kadhaa kisha akamtazama Majuto. Awali tumepokea kijana mmoja ambaye hali yake sidhani kama atafika kesho. Punde tukapokea maiti iliyosemekana ni ajali moja na mgonjwa wa awali. Pia tukapokea dada mmoja ambaye kapata mshtuko akapotelewa na fahamu zake. Kiufupi ni wagonjwa wawili na maiti moja tulipokea hivi punde. Waweza kunipeleka kwa hiyo maiti? Hapana, si kazi yangu, fuata utaratibu. Upi huo? Nesi hakuwa mchoyo, akatoa maelezo ambayo Majuto aliyanasa vilivyo. Mara baada ya kupewa elekezo akaufanya utaratibu husika. Hivi sasa alikuwa akaongozana na nesi mwingine akipelekwa chumba cha kuhifadhia maiti. Kila apigapo hatua mbele ndivyo mapigo yake ya moyo yakamwenda kasi. Hakujua hali hiyo inasababishwa na nini. Akaitazama cheni iliyopo mkononi mwake, damu zilizokuwa zimetapakaa mnamo cheni hiyo zilizidi kumpa mashaka. Taa ya hatari ikazidi kumulika ubongo wake. Mawazo ya jambo baya yakamtawala, wasiwasi ukazidi kuongezeka, akawa anamuomba Mungu yasitokee yale ayawazayo. Walipofikia mlango wa chumba waendacho, akasita kuzama ndani. Hofu ilimwingia kiasi cha kumfanya atetemeke mwili mzima. Akajikaza kisabuni na kuzama ndani. Ile maiti ililetwa muda mfupi ipo wapi? Ipi? Au ile iliyo katika viungo? So dakta, nifateni. Yalikuwa ni maongezi machache baina ya nesi aliyeongozana na Majuto pamoja na muhusika wa usimamizi wa miili ya wafu. Wote kwa pamoja wakaongozana mpaka ilipolala maiti mpya. Ahusikaye na maiti akaifunua maiti hiyo huku asiwe na wasiwasi wala chembe ya uoga. Sudi hakuwa anajua lolote kuhusu kutoweka kwa Majuto. Alizidi kusonga mbele akiongozwa na Faraja moja kwa moja mpaka alipolazwa Mazoea. Hapo ndipo alipogeuka na kumtazama rafiki yake. Aligeuza pande zote lakini Majuto hakuwepo. Hali hiyo ilimshangaza kupita kiasi. Akakumbuka kuwa mifuko yake ilimiliki simu aitumiayo. Akaichomoa na kuanza kumpigia Majuto. Alipiga zaidi ya mara tatu lakini haikupokelewa. Wazo la kutoka ndani mule likamjia, hofu juu ya Majuto ikamwingia, hivyo alihitaji kutoka ili walau akamtafute. Kabla hajaanza kupiga hatua zake kutoka, ghafla Mazoea alipiga chafya akafumbua macho kabisa. Naam, alirejewa na fahamu zake. Akapepesa macho kutazama alivyozungukwa na ndugu zake. Hata kabla hajawajulisha kama kafufuka, akafumba tena macho yake, akafikiria zaidi ili kung'amua kilichomtokea hapo nyuma. Tukio zima likamjia kichwani, akainuka kwa kasi ya ajabu. Sikujua mwanangu, kaniletee mwanangu, sikujua, kaniletee mwanangu. Alizungumza hivyo huku akiwa katokwa na macho kama mtu aliyepoteza 50 usawa huu wa Magu. Je, nini kitaendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata. Mimi ni DirectorOen kutoka Simulizi Mix Entertainment na mtunzi ni Hamisi Mpendo JR, heshima kwake, ambaye unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari ya simu 0719 250 141. Simulizi Mix Entertainment, kampuni namba 1 na kampuni pekee Tanzania ambayo inahusika na uandaji wa simulizi hizi ambazo unapata bahati ya kuzisikia, na zote unaweza kuzipata ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, bila kusahau kwamba unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0712 50 51 63. Mimi nawe tena katika sehemu ya 21 tuweze kuendelea kujua nini kiliendelea ndani ya Kosa la Nani.